Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mwanasheria maarufu kutoka hapa nchini Tanzania, lakini ni rais wa mawakili nchini Tanzania, anaitwa Boniface Mwabukusi. Boniface Mwabukusi katika mtandao wa Twitter amekanusha vikali kuhusu sauti ambazo zilikuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba anamkejeli mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Nataka nisome kile ambacho ameandika Boniface Mwabukusi kukanusha sauti ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii kwamba siyo yeye, na nukuu: sauti zozote mnazozisikia mtandaoni zikionyesha ni kimshambulia Tundu Antipas Lissu ni za kijinga na za kipumbavu. Mimi ninapozungumza na vyombo vya habari na kuongea kwa uwazi na live streaming sijifichi, na ikifika kuwa ni jambo la kusema sitajificha. Sauti yangu inajulikana na wengi. Ni upumbavu kuaminika eti mimi naweza kuhoji ubobevu wa Tundu Antipas Lissu kitaaluma na kutilia shaka. Tundu Antipas Lissu ni mmoja wa viumbe wachache sana wanaokuja kwa wakati adimu, ila mara nyingi huibuka katika jamii zisizokufa kiutashi na kimaadili. Ndiyo maana hatutendewi hivi. Mimi kwangu Tundu Antipas Lissu ni moja ya watu muhimu sana na mfano, na ndiyo maana toka awali nilisema bayana bila kuuma uma maneno kuwa mashtaka dhidi yake ni ya uongo, uonevu na shambulio dhidi ya demokrasia. Puuzeni ujinga huo, ameandika Boniface Mwabukusi. Mwisho wa kunukuu maneno ya rais wa mawakili nchini Tanzania Boniface Mwabukusi katika mtandao wa Twitter. Kama ni mara yako ya kwanza, ningependa ushushe maoni yako katika sehemu ya comment section, lakini pia unaweza ukasubscribe hapo katika sehemu ya comment section. Tutaona wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.